Wananchi wa kata hii ya Kashenye, lakini na wananchi wa kata hii ya Nangoma kutoka Uganda, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ziara yangu hii ni kwa ajili tu ya kufuatilia suala hili la tishio la ugonjwa wa Ebola, ambapo wenzetu nchi ya Uganda, Nangoma najua haujafika, lakini tayari uko kule Mubende. Nadhani nimepata hiyo taarifa, si ndio? Na taarifa ambazo nimezipata hapa kwamba kuna kutoka hapa kwenda Mubende, labda kituo kikubwa mtatumia Kasensero. Kwa hiyo si ajabu pia ugonjwa ukaingia Tanzania, si ndio ndugu zangu? Lakini wote tukishirikiana tunaweza tukafanya ugonjwa usiingie Tanzania. Sasa katika mipango na maelekezo ya Shirika la Afya Duniani kwamba tunachopaswa kufanya kama kuna ugonjwa, haya magonjwa makubwa ya milipuko ya kuambukiza, ni kufuatilia watu wanaoingia nchini. Kubwa ambalo sasa nimejifunza mimi na timu yangu baada ya kufika hapa Kashenye ni kuwekeza, kuweka nguvu zaidi kwenye elimu kuhusu ugonjwa huu kwa jamii, kwa sababu ya mwingiliano mkubwa wa kiuchumi na kijamii kati ya watu wa Uganda na watu wa Tanzania, hususan katika wilaya yetu ya Misenyi. Mheshimiwa Mbunge ametuambia kuna vijiji, kuna kata 4 za wilaya ya Misenyi ambazo zinapakana na Uganda. Minziro ina vijiji vitatu, Mtukula ina vijiji vitatu, Kakunyu ina vijiji vinne, Kashenye ina vijiji vitatu. Kwa hiyo hivyo vijiji 13 ukisema utasubiri watu wapite Mtukula, unapoteza muda. Tunapoteza muda, tunapoteza fedha. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeliona hapa na tunaenda kulifanya ni kuwekeza kwenye elimu ya kujikinga, ya kuepuka ugonjwa huu kwa wananchi. Kwa hiyo tutakwenda kuhakikisha, na nilishasema pale mkoani. Tena nilisema wenye viti wa vijiji, wala sio wenye viti wa vijiji. Serikali yote ya kijiji ni lazima tutoe mafunzo. Timu yangu iko hapa. Kwa hiyo ina maana kama ni Minziro kuna vijiji vitatu, ina maana lazima tufanye mafunzo 3 mara 25. Si ndio?
Sawa.
Kama Mtukula kuna vijiji vitatu, ni lazima Dr. Beatrice uko hapa. Hilo ndio tunatakiwa tufanye. Lakini kubwa ambalo nataka kuwaomba wananchi, ugonjwa huu ni ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa huu ukiingia, experience, uzoefu umeonyesha wakiumwa watu 10 angalau 4 wanafariki. Tunautaka uingie ugonjwa?
Hapana.
Kwa hiyo naomba sana, ukijisikia una dalili ya homa usikae nyumbani. Nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya wakufanyie vipimo. Hapa zahanati yetu iko Kashenye. Dalili za ugonjwa, kuna homa, kuna kutapika, kutapika damu, kuharisha, lakini unaweza usizione zile za kutapika damu na kuharisha katika siku za mwanzo. Nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ili watakuangalia, na kama utakuwa na dalili hizo tutachukua sampuli yako, tutakwenda kuipima, na bahati nzuri tumeleta pia maabara tembezi. Kwa maabara iko hapa, tutakupima alafu tutajua kama kuna ugonjwa au hakuna ugonjwa. Lakini kubwa nataka kuwatoa hofu, mpaka sasa hivi tupo salama, sawa? Hakuna mtu yoyote. Tumejitahidi sana kufuatilia kila mgonjwa ndani ya wiki hii tangu Uganda watangaze. Tumefuatilia sana wagonjwa, hakuna mgonjwa ambaye ameonekana kuwa na ugonjwa huu wa Ebola. Kwa hiyo bado Tanzania ni salama. Kwa hiyo bado tuendelee kufanya shughuli zetu za uzalishaji mali bila woga. Muhimu ni kuchukua tahadhari. Na kama sio lazima kwenda Mubende, hatufungi mipaka. Na uzuri Mheshimiwa Museveni alishasema hazuii, hafungi mipaka. Kwa watu wako huru kwenda. Lakini sisi tunawashauri pia, hata Tanzania Rais Samia hafungi mipaka. Tunachowashauri, jiulize, je, ni lazima kwenda Mubende sasa hivi? Sawa? Jiulize tu. Na nimeambiwa kuna Watanzania wako kule wanafanya Biashara. Hatuwazuii kurudi nchini, ni nchini kwao. Lakini pia ni vizuri kama ni ndugu zetu tukawaambia hebu subiri kwanza kutulie. Sawa? Hebu subiri kwanza kutulie. Kwa hiyo ushauri wa serikali, tujizuie kwenda katika maeneo ambayo yameathirika. Na sisi tumeambiwa soko kubwa ni Kasensero, si ndio ndugu zangu? Wote hapa wangapi mmeshafika Kasensero? Karibu wote mmeona. Kasensero tunapeka nini? Samaki. Sawa. Sasa ndio hiyo timu yangu itafuatilia pia kutoka Mubende mpaka Kasensero, mwingiliano ule ukoje, kwa sababu watu hawajazuiwa kutembea. Muhimu tuendelee na shughuli zetu, wala msiache kufanya shughuli, lakini tuchukue tahadhari. Nimesema ugonjwa huu ni mbaya, wakipata watu 10 angalau wanafariki watu 4. Angalau. Angalau. Kwa hiyo sio ugonjwa mzuri kabisa. Lakini uzuri wa ugonjwa huu ukifananisha na COVID, uviko 19. Unajua uviko 19 huumwi sana, kwa unaweza tu ukatembea, lakini ugonjwa huu ukiupata mara nyingi unakuweka kitandani. Kwa hiyo hata ile kutembea kwenda kuambukiza wengine inakuwa kidogo sio sana. Na ndio maana pia unaona mpaka leo Uganda wana watu 43. Kwa hiyo lakini labda itokee tumepata, pia hatuna haja ya kupanic. Serikali imeshajiandaa vya kutosha kuhakikisha hausambai. Ndio maana tunahimiza kwenda wapi? Kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu. Ukienda mapema ni rahisi kupona.